Mimi ninashukuru TASAF imenisaidia, tena imenisaidia sana, kwa sababu na mwanangu wameanza kumfuatilia tangia yuko seko kidato cha kwanza mpaka cha pili mpaka cha tatu mpaka cha nne, na ninashukuru kafanya vizuri, kaambiwa aende cha tano, mpaka sasa hivi yuko cha tano. Nashukuru sana, wamenisaidia michango yote ya ada, na mie mwenyewe nimehangaika. Nashukuru mwanangu bado yupo kidato cha tano.
Na wewe unafanya shughuli yote ya kujiongezea kipato nje ya TASAF?
Ndiyo, mie nalima mchicha.
Kwa majina naitwa Siwema Selemani Chikawe, nimesoma shule ya msingi Kipalang'anda, shule hii hapa mnayoiona. Nimesoma shule ya sekondari Kipalang'anda. Maisha yetu kweli sio mazuri kwa sababu baba yangu haoni, mama yangu ndo anahangaika kuisaidia familia. Kwa hiyo nilipofika form 1, mratibu wa TASAF wilaya alikuwa ananifuatilia, anakuja shuleni ananipa moyo. Kwa hiyo kuanzia form 1, form 2, form 2 pale nikafanya vizuri, nikapata division 1, nikaingia form 3, nikaingia form 4, form 4 nikafaulu, nikapata division 1, nikachaguliwa kwenda advance. Lakini maisha nyumbani yalikuwa ni magumu, kwa hiyo sikuweza tena, yani mzazi kumudu majukumu. Nikaenda TASAF wilaya kwa mratibu Madam Safina, tarehe 8 mwezi wa 3 kulikuwa na tamasha la Superwoman Kimanzichana, akaniunganisha na mkuu wa mkoa, akanipatia vifaa na hela ya matumizi kidogo, pia haikutosha kuendelea kutoa ada. Nikampata tena Madam Safina, nikamuomba, akaniambia basi nitakuchangishia. Akanichangishia hela ya ada, akaenda kunikabidhi mbele ya mkuu wa wilaya, nikalipa ada na nikaendelea na shule. Kwa mimi naishukuru sana TASAF, imenisaidia, maana yake wazazi wangu wasingeweza kunilipia ada. Pia sasa hivi nimemwasilishia Madam Safina aweze kunisaidia ili tena niweze kurudi shule, maanake nasoma mbali, nasoma Kilimanjaro. Kwa hiyo nahitaji nauli, vifaa vidogo vidogo. Mama yangu kama hivyo anahangaika peke yake, baba ndo haoni.
Nauli kiasi gani mpaka Kilimanjaro?
Nauli ni 33,000 na vifaa vingine vya shule.
Basi mimi nitampa Madam Safina 100,000 kwa ajili ya hiyo mchango wako.
Asante sana.
Haya, kwa kuona kazi nzuri iliyofanywa na mratibu wa TASAF hapa Madam Safina, TASAF kwa ujumla kwa kumsomesha mtoto huyu mpaka kwenda advance Kilimanjaro, mimi nitamuongezea. Amesema hapa hana nauli na vifaa, mimi nitatoa 100,000 kwa ajili ya kumsaidia mtoto huyu aweze kupata nauli na vifaa vya kuweza kuendelea kwenda shule. Wajibu wako binti ni kusoma kwa bidii, kuhakikisha kwamba unafika mpaka chuo kikuu na mbele zaidi.